1-0. Mashabiki wanasema bado timu haikucheza vizuri, lakini zaidi walihitaji ushindi ambao wameupata, ushindi ambao unakuja katika wakati muhimu ukihitajika zaidi na timu kwa ujumla, benchi la ufundi na hata uongozi.
Yes, nafikiri naungana na maneno unayoyasema, kwa maana kuna wakati baada ya timu kukosa ushindi kwa muda, ni lazima unachokihitaji kwenye mechi inayofuata sio performance sana, unahitaji zaidi kwanza kupata ushindi ili wachezaji warudi kwenye kujiamini, waweze kurejea kwenye hali ya kwamba kuamini kwamba tunaweza kushinda, lakini pia hata mwalimu kuendelea kuwa na imani na mbinu anazozitumia kwamba zinaweza kuendelea kumpa matokeo. Kwa hiyo nadhani kwa vyovyote vile kwa mechi ya leo Young Africans, namna pressure ilivyokuwa kubwa nje, kwa vitu wao walichokuwa wanahitaji kwanza ilikuwa ni kushinda na kupata pointi zote tatu, halafu masuala ya tathmini kwenye namna gani timu imeshinda, performance ya mchezaji mmoja mmoja ilivyokuwa, nafikiri hivyo ni vitu ambavyo mwalimu ana uwezo wa kuvifanyia kazi na vikaja taratibu katika hali nzuri baada ya kuwa timu sasa imeweza kupata matokeo. Kitu kikubwa ambacho cha kwanza ambacho binafsi nimependa, ukiangalia wachezaji namna wanavyocheza dhahiri, ukiachana kabisa na mbinu za mwalimu, dhahiri wachezaji wameonyesha kwamba wameumizwa na matokeo ambayo ya zile sare zilizofululiza. Unaona karibu kila mchezaji anapambana kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo. Ukianza kuanzia golini kwa Farouk Shikalo, ukiangalia walinzi namna walivyokuwa wanacheza, ukiangalia Mukoko Tonombe na Faisal kwenye eneo la katikati, ukienda kwenye eneo la ushambuliaji, kuna namna ambavyo ile ari ya mapambano ilikuwa kubwa sana kwa upande wa Yanga, na nadhani ilikuwa ni chagizo kubwa sana lililoweza kuwafanya waweze kupata matokeo, ukiachilia mbali masuala mengine ya kiufundi. Kwa hiyo kwanza nafikiri muhimu ilikuwa ni wao kupata matokeo ya ushindi kabla ya kuwaza kitu kingine chochote. Namna gani unacheza ni vitu vingine ambavyo huwa vinafuata katika wakati kama huu ambao Yanga wako nao.
Carlinhos Edgar anaingia kuchukua nafasi ya Nchimbi na anaonyesha ni kwa nini mwalimu amempa nafasi ya kuingia baada ya Nchimbi ambaye tumeshuhudia amefanya makosa kadhaa, amepoteza michezo kadhaa, lakini dakika moja baada ya kuingia anajiposition, anachukua pasi na utolewa na Kisinda ambaye alipokea kutoka kwa Mzanzibar Faisal Salum
Faisal
Ya Faisal Salum.
na anaipa timu matokeo ya pointi 3.
Nafikiri kwa Carlinhos ni wape salamu kwamba nimerudi.
Anawapa salamu.
Yani kwa Carlinhos ni kwamba wape salamu nimerudi, na amerudi vizuri sana kwa kuangalia namna ambavyo ameingia tu muda mchache, afu baada hapo inafanyika build up ya shambulizi ya Yanga. Kisinda akiwa katika kiwango bora kabisa. Always ni mtu ambaye ukimwachia space atakuua. Kwa sababu ni mzuri sana kwenye dribbling, lakini pia ni mzuri kwa kukimbia kwenye nafasi. Na ukiangalia hata aina ya pasi aliyopiga kwenye box ilikuwa inamlenga Carlinhos. Yaani sio kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Unajua watu wengi wanasema mbona Fiston kama amekabwa hivi ameanguka. Hapana, ile pasi ilikuwa imeenda kwa ajili ya Carlinhos. Na Carlinhos composure hali ya juu sana, anafunga goli muhimu sana kwa upande wa Yanga, na Yanga anapata point 3 muhimu sana. Nilikuwa nimeona pia hata ushangiliaji wa kocha Kaze.
Ya, sahihi kabisa.
Yes, Kaze alikuwa ameshangilia sana. Nafikiri kwa sababu ya alikuwa anahitaji kisaikolojia wachezaji pia wapate hiyo atmosphere kwamba timu inapata goli, tena goli la kuongoza, sio la kufungwa, la kuongoza, ili baada hapo ifanyike mipango ya namna gani ambavyo wanaweza wakalinda goli au wakafanya jitihada ya kupata magoli mengine zaidi.
Sahihi.
Lakini ukiangalia kipindi cha kwanza kilikuwa kizuri sana kwa Yanga, na pasi za kutengeneza za wazi hazikuwa nyingi, na ni wasifu sana Mtibwa, walikuwa wako very composure, lakini pia walikuwa wanajua namna gani ambavyo nafikiri walifanya homework yao vizuri namna ya kucheza na Yanga kwa nyuma space, kwa sababu watu wanakimbia sana, kwa maana watu kama kina Tuisila Kisinda, lakini namna gani ambavyo ile wasema one against one, namna gani ambavyo kwa wachezaji ambao ni muhimu kwa upande wa Yanga, namna ya kuwadhibiti ili kusudi timu ikapata rhythm ya kuendelea kuwamiliki Yanga na kucheza nao kwa namna ambavyo inapaswa kucheza nao, kwa sababu hamna mtu ambaye ajui Yanga baada ya sare mbili ilikuwa lazima leo waje kama mbogo kwa ajili ya kupata matokeo, lakini Mtibwa walitulia sana na walicheza vizuri sana, wakina Kevin Sabato, wakina Dickson Daudi, wakina Hassan Kesi walikuwa vizuri sana, lakini ukiwa na watu Ambao wanasema ni professional kama kina Tuisila Kisinda, any moment anakupa matokeo, hicho ambacho kimetokea leo.
Sahihi.
Lakini ni wasifu sana Yanga kwa sababu wanasema walikuwa wanahitaji matokeo kwa ajili ya kuweza kuboost morale, lakini pia kisaikolojia kuamini kwamba wapo kwenye ushindani wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni ushindi mzuri sana, lakini zaidi individual Tuisila Kisinda, Carlinhos na wachezaji wengine kama kina Lamine Moro ambao wameendelea kuwa mfano kama nahodha.
Yeah, Mukoko Tonombe pia sio mtu wa kumwacha.
Mukoko Tonombe pia eneo lake midfield, nilikuwa namwambia ilikuwa ni juzi tumekaa hapa na Alex Luambano baada ya sare ya Kagera.
Yeah.
Alex huwa anaamini kwamba Yanga hawezi kupata ushindi bila Mukoko Tonombe. Na tukampa angalizo pia kocha Kaze kwamba kuna wakati huhitaji kujaribu, hasa hii duru ya pili. Duru ya pili inakuwa ngumu kwa sababu gani?
Kabisa.
Kwa sababu kila timu inahitaji kupata matokeo kwa position iliyokuwa nayo kwa ajili ya kuendelea kubaki ama kujipapatua kutoka katika kushuka daraja waje kwenye ushindani wa kubakia katika ligi kuu.
Yeah.
Kwa hiyo timu nyingi zinakuwa zimejipanga, zina tactical discipline kwa maana ya ubobevu wa kimbinu na kiufundi. Inawezekana sio katika benchi la ufundi, labda wamefanya consultation sehemu nyingine kwamba inabidi mcheze hivi ili kusudi muweze kupata matokeo, na ndicho ambacho tunakiona kwamba timu inapata matokeo leo nyumbani kwake, lakini inaenda ugenini nafungwa na timu ambayo inaonekana kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo kwa Yanga ilikuwa ni swala la saikolojia, jambo la kwanza, lakini lingine ni kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja kujua wajibu wake, namna gani ambavyo anaweza akatekeleza wajibu wake. Lakini kwa ushindi wa goli moja ni jambo zuri sana kwa upande wa Yanga, na nafikiri itakuwa ni morali nzuri sana kuelekea katika mchezo unaofuata.
Na Njenge, pengine Edgar amemzungumzia hapo Kisinda, namna ambavyo inawezekana anaweza kwa namna moja ama nyingine hafanyi majukumu yote kulingana na namna ambavyo anaonekana anacheza. Kisinda ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanakimbia sana, wana mbio sana, lakini mbio za Kisinda na namna ambavyo anacheza na matokeo mazima ya timu yake, ameendelea kuwa msaada kwenye timu ama bado hana faida hiyo ambayo inatajwa?
Ana faida na ni msaada mkubwa. Unajua ni lazima wakati mwingine tukubali kwamba changamoto kubwa ambayo wakati mwingine inawezekana hata Kisinda akawa anafanya kazi kubwa namna gani. Unajua watu wengi sasa hivi tunakiri kwamba Yanga wana changamoto kwenye eneo la ushambuliaji, kwa maana ya washambuliaji wao karibu wote hakuna ambaye yuko clinical, kwamba unaweza ukamtengenezea nafasi moja ikatumika hiyo hiyo. Kutokana na hiyo changamoto sasa, wakati mwingine unaweza ukahisi kama labda watu kama Kisinda mbio zao hazina faida, lakini hapana, faida ipo kwa sababu anatengeneza ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini je, nafasi anayotengeneza inatumika? Kama nafasi haitumiki, unajua ubaya ni kwamba waliotengeneza hizi hesabu za takwimu za assist walifanya kwamba ili ihesabike kuwa ni assist ni lazima goli liwe limepatikana. Goli likiwa halikufungwa, maana yake hata kama ukitoa pasi 10 zinazomfanya mshambuliaji akae yeye na wavu, kama hakufunga zote zile hazihesabiki na huwa hazionekani.